Message imeingia kwenye simu ya mtoto yule wa 2000. Mama anatoka huko aende kuichukua ile simu. Mtoto alipotokea kama miujiza ama upepo wa kisulisuli, kakimbilia moja kwa moja kwenye mama, simu yangu, simu yangu mama. Akaambia sawa. Basi binti karudi na simu yake chumbani. Ile simu Hamadi mama angeiona na hisi ugomvi ungekuwa sio nchi hii. Baba anasisitiza, futa message ukiona nimekutumia, lakini jiandae, tengeneza mbinu unaojua wewe hapo utoke, mimi sitaki kukuona. Kama shida ni kukupangishia, mimi nakupangishia. Basi mtoto anafurahia ile message. Ha, yani huyu na sasa atanunulia wewe. Basi mama mtu huwa anajiuliza mbona yule kakimbilia simu vile? Ah, akapotezea. So unajua tena mtu anahoja afu anapotezea. Kuna muda mwingine mkihisi kama mna vitu mnaviojioji, dili navyo. Basi dada yule akamtumia message, sawa mume wangu. Yule mkaka hapendi, usiniite mume wangu. Message zinaweza ikachelewa kufika kama hivyo umetuma, niko na mke wangu, akiona mimi sitaki. Basi mwanamke akamwambia sawa. Mwanamke akaanza kale katoto ka 2000 kale kakaanza kuandaa drama. Imefika mida ya saa 11, inaenda kwenye saa 12. Eliza huyo. Jamani kweli, aongea na simu. Kaa kweli. We usiniambie. Mbona mkuniambia kama kalazwa mpaka kafikia hatua hiyo jamani? Hadi michozi, hadi mikamafu. Naelewa basi. Baada hapo kakata simu. Mama mtu anasikiliza tu. We Eliza, umekutwa na nini? Eti shangazi yangu alikuwa amenilea. Amefanyaje? Anaumwa mpaka kalazwa, hawajaniambia na hali mbaya. Mpaka shangazi ananiulizia anasema eti niende. Usijali. Basi vumilia vumilia hizi siku mbili tatu hizi, usijali utaenda tu kuwaona. Basi sawa. Imefika saa 7 usiku mtoto katega alamu. Analia. Nini? Anamwambia mdogo wake. Na anahusiana na mtoto wa yule mbaba. Wewe unalia nini? Meli, mwenzako alionikuta. Shangazi yangu nilimwambia mama pale anaumwa. Kafa. Kafa. Ngoja nikamwite mama. Kaenda kumuita mama yake. Mama mtu katoka nini? Shangazi kafa. Shangazi yako kafa? Ndio, anaona sawa. Ngoja niongee na babako. Kaitwa baba, wakaja pale wakajadiliana, wakasema sasa hivi saa 7 lala. Itakapofika saa 11 nitakupandisha gari Eliza mwanangu. Pole na haya mitihani, usilie sana hiyo hali yako, sio kitu kizuri. Unajua watu wazima ukilia ukiwa na mimba unaambiwa chozi likidondoka kwenye tumbo la mtoto laana, mtoto anaweza hata akafa. Wahenga hao, ili mradi usilielie, mtoto akae vizuri, asitoke kazieka. Basi huwezi amini. Yule mama asubuhi saa 11 wamemwandaa Eliza, wamempandisha. Basi Eliza ufike salama, ukitoka huko karibu uje kusalimia. Saa mpaka anasema amempandisha basi. Mwanaume yule ndo kampandisha, anamuendesha anampeleka huko stendi akapande basi. Bwana wewe. Mpeleka mpaka huko, wako njiani. We Eliza, we mtoto kweli jambazi, mwanaume huyu nini? Kaambia yani ulivyokuwa unalia pale, kama kweli umefiwa we Eliza wewe. We mtoto mbona mpaka nakuogopa? Usiniogope. Kaambia basi sawa. Kwa kuwa mimi nimeaga kule, nikitoka kupeleka wewe nitapitia moja kwa moja kazini. Leo siendi kazini. Leo naenda na wewe kwenda kulipa pale kwenye chumba. Basi sawa, haina shida. Chumba kimetafutwa. Unaambiwa chumba kimetafutwa maeneo fulani hivi.
4 minutes.
4 minutes all out. Yaani leo niache tu nitambe leo. Imefika, wamefika kwenye hicho chumba, baba kalipa miezi 6. Akapiga simu, oya, nilikuagiza hizo furniture, unaweza ukaniletea tu sasa hivi. Furniture zikaletwa. Sio nyingi. Sofa zake 2, kimeza chake, bedi yake kwa ajili ya mtoto. Baba akajitoa akaamua kwamba sawa, mimba ishakuwa yangu na kweli huyu mtoto nimemzagamua polini, kwa hiyo nisikatae, mtoto ataitwa mpolipoli kwa akili yake. Amna nyie utani tu hiyo natania basi. Mambo yakawa yameenda hivyo hivyo kisirisiri. Kule Eliza akipata nafasi alivyopangiwa sasa pale. Kwanza baba unaambiwa Eliza alivyopangiwa anataka kuondoka. Eliza akamwambia, mbona akawa na wai? Nikuage basi.
Yaani Eliza amekaa kimatamanio tamanio. Lakini yule mbaba alishajengwa na hofu, huyu mtoto kwa vyote alivyonifanyia anaweza akaniua, sijui labda kwenye mpapa leo kaniwekea hata sumu. Eliza tuache tu. Ambia hamna bwana, kidogo. Kidogo. Najua tena wanaume. Sasa moyo moyo kana muona, subiri tu niweke kichwa basi. Baba kweli akafanya pale, unaambiwa wakazaga mamulungu sulungu, zaga la mamulungu sulungu mpaka kafika. Basi sawa. Kwa hiyo sasa hivi kawaida itakuwa hivi, naomba nikupe masharti. Ukienda kwa mke wako hakikisha katika ndani ya siku 3 huo umepita hapa kwangu. Ikiwezekana unapita hapa ndio unaenda kwa mke wako. Lakini pia natakiwa tuwe tunafanya mara kwa mara, kwa sababu si unajua hospitali unahitajika niwe nafanya mara kwa mara ili mtoto ajifungue mapema. Sasa yule baba mtoto mdogo ushaanza kujua yote, wewe ni mtoto au mtu mzima? Yaani sio ile mtu kujiuliza kimoyo. Basi sawa, akakubaliana fresh. Eliza kaanza maisha ya furaha. Dada asubuhi anapika nyama, jioni nyama, akijisikia kula sambusa anakula sambusa, sausage, vitu vimejaa kwenye friji. We nani uogopi? Bwana we. Nyo ukisikia sikio la kufa la kufa tu. Dada akishajiaminisha, mimi yule mwanaume wangu sasa hivi nishamtawala. Imeenda. Si, nataka kueleza haraka haraka vitu vingine siwezi kusema. Alienda akaoga, akarudi akafanyaje? Naepusha. Unaambiwa imekaa baada ya miezi 9 kufika, mtoto ndo anaenda kujifunguliwa. Kumbe baba ana lake hapa kunchonyo. Kumnini? Baba amefika pale, Eliza kazidiwa. Twende nikupeleke hospitali. Kapigiwa simu mwenyewe na mbaba yule uzuri alimwandaa hata mtu. Na anaambiwa yule Eliza anakuambia mimi yule baba alikuwa sio mchoyo tena kwangu. Kila mwezi ananipa 500,000, ananiambia tumia vizuri. Kwa hiyo kwa mimi kutokana na udogo wangu ni kwa matashtiti. Kijola gani kipya nisinunue? Kisuruali gani tena mimi nisinunue? Kinini yani nilikuwa nanunua vitu, nanunua ovyo ovyo vyakula. Ye mwenyewe dada alikutana mlafi maisha tu, lakini anapenda kula hatari. Alikuwa na hela. Au ukipata hela ndo unajua kama mtu mimi napenda kula ama upendi basi. Yule mdada baada ya tumbo uchungu ule kumnini amepelekwa hospitali na majirani. Maana alishaanza kuzoeana na majirani fulani anaitwa Malibeka kwa mujibu wa Eliza. Sasa kuzoeana naye ndo uchungu umemshika, akamwambia basi twende tukupeleke, baadaye utampa taarifa huyo mtu wako. Akasema sawa, ila mpigieni ikifika saa 5 ama saa 4 ndo mida ya uhakika atakuwa yuko mazingira tofauti na nyumbani. Sawa bwana we. Baba yule kapata taarifa mwanamke wako yupo hospitali na amejifungua. Baba anafurahi, anaenda mpaka hospitali. Amefika hospitali hadi manesi kawaonga, nataka nimuone mwanangu hapa leo muda huu. Kumbe baba ana laki, ana aina ya watoto wake. Anakwambia mimi mtoto wangu nikimuona namjua. Nyi kuna wanaume wengine kweli hivyo, lakini mimi sina hata uhakika na iko kitu. Mimi binafsi sikilia mimi. Sasa sijui baba yule baba mtoto wake kwenye ndani ya pua na kipele, anajua mwenyewe. Naambiwa mtoto akampekua akampekua akampekua. Eliza, una uhakika huyu mtoto ni wangu? Yes, ni wako. Eliza anarudia tena, mimi watoto wangu wote naojifungua alama zao nazijua. Eliza wako, mimi sina shaka ni wako. Baba akasema sawa. Unaambiwa siku hiyo hiyo baba akaenda kwa dokta, dokta nataka nipime DNA. Mpaka mimi nikamuuliza Eliza, hivi unavyonihadisia kweli? Yaani siku hiyo hiyo mtu anapataje ujasiri mpaka kwenda kupima DNA? Unaambiwa siku hiyo hiyo baba akapata nini, twende DNA ikapimwe. Basi ipimwa DNA, wamerudi nyumbani. Majibu wameambiwa njoo siku fulani uje kuchukua. Baba lo haitaki ule mtoto kabisa, yani tena tangu alivyomuona ila alinunua vitu, mapampas, mabeseni alinunua. Sijui anaelewa. Basi wamefika nyumbani. Yule kaka akamwambia mimi sikai sana, siko sawa leo, acha niwahi nyumbani. Nenda nyumbani. Wamekaa kama siku 4, majibu yametoka. Baba kafula. Siku hiyo naambiwa mlango ulikuwa unagongwa kama mtu anagonga na jiwe. Ngudu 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 ngudu. Dada anafungua, vipi unamwamsha mtoto? Akaambia mtoto gani?
Hivyo unanichezea mimi kichwa. Ona haya makaratasi. Makaratasi amesema DNA imesema mtoto sio wake. Eliza, mimi sasa mimi sijui. Baba kaja akafula, hataki kusikiliza mtu yoyote. Kuanzia leo mimi na wewe basi, na usinitafute. Ulitaka kuniharibia ndoa, ndio maana umekuja kwa spidi. Kumbe ulikuwa unayajua unayoyatenda. Basi bora angekuwa hata mtoto wangu. Nimekwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Baba alivyokuwa mkatili, kavuta drawer ambayo anajua Eliza anaweka vihela kwa nguo noti noti zote kaacha change, yani vibuku, vijelojelo vinini kaacha. Kaondoka. Eliza analia. Analia. Mama Rebeka anamsikia Eliza nini? Hivi kilichoongeleka kwa huyu baba ni kweli Eliza? Eliza ndo analia, anakiri, ndio. Mimi nilikuwa sijui. Kwa sababu nilikuwa kipindi hicho nina mwanaume ambaye nilimwacha da. Lakini huku nilikutana na huyu mbaba njiani wakati nakuja, kwa hiyo nikajua mimba yake. Pole Eliza. Lakini hatuna jinsi. Cha kukusaidia tu wewe hapa Eliza, kesho asubuhi mimi nitakustiri kwangu. Sijui umenielewa eh? Na baba mwenyewe kashamwambia kwamba hapa kodi inayofuata silipi. Na kodi unaambiwa ilikuwa imeshaisha mwezi huo uliokuwa anakaa ndo alikuwa mwezi huo ambao akasema, alimwambia baba mwenye nyumba niache kwanza nijisikilizie ili nikupe kodi yako nimalize kwenye changamoto hizi za kujifungua. Na baba mwenye nyumba unaambiwa alikuwa sio mdaiji sana. Hivi mnaelewa Kiswahili nyinyi? Basi Eliza analia. Na Rebeka anamwambia nitakustiri usijali. Sio kunistiri, naishije? Naishije na huyu mtoto? Mama Rebeka, kuanzia leo huyu mtoto nitamuita matatizo. Tangu mimba mpaka hapa sijawahi kufurahia, najuta. Eliza naambiwa kalala kwa Mama Rebeka. Siku hiyo usiku roho inamuuma akimuona ule mtoto. Anamwangalia. Akachukua shuka. Akasema mimi siwezi kuishi na kitu kinachoninyima raha duniani. Wewe ni wakufa. Ustahili kuonana na mimi. Dada akachukua shuka, mbana mtoto uso. Sekunde moja, mbili, mtoto hata furukuti. Dada akapata ujasiri akatoa. Akasema hapana, siwezi kuua. Ngoja nitoroke. Machozi yanamkwida, yani anamtoka michozi. Asubuhi ile anasikia mlango unafunguka. So kwake. Akajua kama kawaida atakuwa ni watu wa ndani wanawahi, kuna mmoja anaendesha mabasi asubuhi asubuhi, akajua ndo huyo huyo. Akasema subiri nikae kama dakika 5 nione kinachoendelea. Basi akaona tulivu, akasema huyu mtu kashaondoka. Eliza akavaa kijola, mimi namwacha huyu mtoto liwalo na liwe. Anamshika mtoto, najua unisikii ila unanisikia vizuri sana. Na kuchukia wewe laana uliokuja katika maisha yangu. Anamtamkia yale maneno. Baada ya hapo Eliza akachukua nguo zake alizovaa tu hizo, kavaa vizuri, kasuza ubao wake, kaondoka. Anaondoka kwenye gari huku mawazo yanamjia. Anaenda sasa, yule mbaba anapita kukusanya nauli. Ah, we Eliza, asubuhi yote unaenda wapi? Ah, na mtoto umemwachia nani? Eliza sasa maswali yale akawa anampa kitete, hajui hata ajibu nini. Oh, mimi naenda kliniki. Kliniki bila mtoto. Mtoto yuko wapi? Akamwambia suka, suka, simamisha gari. Kabla gari hata halijasimamishwa, simu ya yule mbaba inaita. Konda huyo. Balebeka. Malebeka vipi? Ah, huku vibaya. Navyokuambia Eliza katuachia mtoto, kakimbia. Balebeka akamwambia usijali, ndo namleta hapa. Simu ikakatwa. Anakwambia Eliza, niliburuzwa na vimakovu mpaka leo, niliburuzwa na yule mbaba kwa hasira. Anamwambia suka, paki gari, waambie abiria kuna emergency. Mtoto mdogo hivi na hivi. Baba hajamaliza kuelezea huku kamshika ule binti anavomvuta kama kamzaa. Mpaka kule. Ita pikipiki mpaka pale nyumbani wamefika. Haya vipi?
Wewe Eliza mbwa wewe. Kwa nini umeondoka ukaniachia mzigo? Ulitaka mimi nifanye nini? Aya, beba mzigo wako. Una shukrani. Ulitaka mimi uniachie mzigo sekeseke? Eh? Ulitaka uniachie mimi sekeseke? Eliza unawaambiwa hapo kachanganyikiwa. Paka mimi nikamuuliza Eliza, si ungeuza vitu vya ndani? Akwambia nimeviweka pale. Eliza aliniambia nijitafute nifanye kazi, lakini hali mimi nikaona mbaya. Nikamwambia tu kama ikitokea baba mwenye nyumba anatoa vyombo niweke vyombo vyangu ndani. Kaambia Eliza mjinga, ungeuza vitu vyote hivyo. Unajua kuna muda ukichanganyikiwa vitu hivyo hata ufikirii. Basi Eliza wa watu. Yule mama Rebeka akamwambia shika mtoto wako mbwa wewe. Eliza akachukua mtoto. Beba nguo zako. Eliza akamwambia mimi nitarudi kuzirudia hizo nguo. Watu wamemwacha na Eliza na mtoto. Hawajui mtoto anaenda kufanya nini. Eliza anamuita, we matatizo. Kwa nini unitoke kwenye maisha yangu? Mimi nimekukosea nini? Nimezaa na babako, anamwambia mtoto hivyo. Hapa nimezaa na babu yako. Yaani anamtamkia maneno ya laana laana mtoto. Sasa ninachokuambia, kabla sijafa kwa haya matatizo unaonipa, na kuhakikishia utaanza kufa wewe. Mtoto anasema nini? Mtoto kakaa tu haelewi. Macho yenyewe kufumbua hajaanza kufumbua vizuri. Unamwambia mtoto mambo kama hayo. Dada kaenda msikitini, katafuta msikiti mkubwa kakaa. Watu wanaswali. Wanasikia mtoto analia lakini wako kwenye swala wakatishi. Eliza aswali, kainamisha tu kichwa hivi analia, machozi yanadondoka msikitini. Swala imekatika. Watu, huyu mtoto wa nani? Mbona kaanza kulia mama yangu? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Jamani saleku. Mtoto wa nani? Hey, saleku. Hey, siliku. Yaani wao wasalimiana, salamu aleikum jamani, msinifanye kama sijui. Basi. Huyu mtoto wa nani? Wa huyu mdada. We dada, wanamtikisa yule mdada. Eliza ananyanyua kichwa, macho mekundu. Vipi? Mbona mtoto hapa, shida gani? Mimi nimemchoka huyo mtoto. Namuuza. Ama anayemtaka bure nimpe. Aniondokee katika maisha yangu, mtoto nuksi huyu. Mimi sidhani kama niliweza naye kwa jini. Mimi naumia. Dada anaongea maneno akala watu, astaghfirullah. Astaghfirullah. Ah, usiendelee kufu. Astaghfirullah. Sio vizuri. Sio hivyo. Hawa watu wazima, sio unajua tena watu wazima tena wanaona vitu anakufuru sana. Eliza analia. Nini shida? Mimi mtoto babake ndo kaniachisha mimba. Kaniachisha shule, eti kaniachisha mimba. Du. Kaniachisha shule. Lakini huyu mtoto ndo kafanya mimi babangu wa kambo kafa. Mimi huyu mtoto kanifanya mpaka leo sielewani na shangazi yangu wa kunilea mimi. Huyu mtoto kamfanya mama yangu ninavyoongea mkono wake mmoja mlemavu. Lakini huyu mtoto kwa jinsi ilivyoona itoshi kamfanya mama yangu leo kahukumiwa miaka 10. Watu astaghfirullah. Sasa huyu mtoto kahusika vipi? Tangu mimba nimepitia mateso tu mpaka huu unavyoongea. Watu hapana. Wakamwambia mlete mtoto. Usiendelee kunena vitu kama hivyo. Jamani, tumswalie Mtume. Tunajua vile watu. Jamani mimi sio vitu navijua sana kwamba masuala ya kidini. Haya basi. Baada ya hapo wakamwambia jamani, samanini ndugu zanguni mliokuwepo na msiokuwepo, basi mtapeana habari. Kuna tumepokea ugeni wa mtoto hapa kama alivyojielezea mama yake, kuna wengine mlikuwepo, kwa sio kuwepo basi nielezee kwa ufupi. Akaelezea ustazi pale. Kwa hiyo tunaomba mchango, chochote utakachobarikiwa, iwe chupi, iwe pempasi, iwe kitu fulani, chochote tu hela, ili mtoto apate kujikwamua. Anashindwa kujikwamua kwa sababu anasema huyu mtoto kamsababishia matatizo ya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa anakosa hata ile biashara, anashindwa kufanya. Jamani, kama mtu una uwezo unaweza kumsaidia, msaidie. Akatokea mbaba. Akamwambia mimi naweza nikamsaidia. Unaweza kumsaidia vipi? Mimi naweza, nina mke wangu hapa, yupo tupo naye hapa, na ni anafanya kazi za nini? Mgawani. Kwa kama anafanya kazi za mgawani, kama atakubali ama ataridhia, basi tutaenda naye mgawani, tutafanya naye kazi, tutakuwa tunamlipa.
Lakini ukiachana na hivyo tu mchango wangu kwa mtoto ni huu. Basi kila mtu akaguswa pale, toa toa, huyu mwenye chake, mwenye hichi, mwenye hichi, toa. Haya, sawa. Badala hapo basi binti kachukuliwa akaenda kwa kina Bakasi hapo mpaka kwa kina Bakasi kaenda kuishi. Baba na watoto wawili, mmoja wa nje ya ndoa, mmoja ndo huyo ambaye anaitwa Hajelati. Huyo Hajelati ndo mtoto wake mkubwa, ndo anakaa na ilika kama la kwake. Haya. Basi sawa, twende tukaishi wote, tutaishi wote sawa. Kweli maisha yakawa anaenda, anaishi pale. Lakini yule binti ambaye walika lake akawa anamuuliza, Eliza, siku hiyo wako kitandani hapo, anacheka. Yaani Eliza, kuna mtu kanikela, amenichekesha, yani nyie wanaume hapana. Eliza na majozi yake nini? Yaani eti mwanaume kaniomba namba ni juzi, leo nimemuomba laki kanipa. Yaani hata siamini unajua. Kaambia bahati yako hiyo. Bahati yangu, yaani wampiga piga zile story. Kwani wewe Eliza kinachokufanya wewe uwe hivyo, wewe Eliza hauna mpenzi wewe? Kaambia mdogo wangu mimi sina mpenzi, sina mpenzi wala sina mbukta wala msuruali na sihitaji hivyo vitu sasa hivi kusikia. Kaambia hamna. Kaambia sio hivyo mdogo wangu, mimi ninavyokuambia nina unyong'onyo hapa. Lakini nitampa nani? Unyong'onyo wangu umekuwa kama umeingiwa nuksi. Kila atakayenitembelea kwenye unyong'onyo wangu, basi matatizo matatizoli. Unyong'onyo, unyong'onyo ndo nini? Si huu mpwaso. Sasa mtoto sielewi, Eliza naye mambo mengi. Haya basi sawa, haya pole. Ila da Eliza wewe na wewe unaonekana kama umechoka. Vaa, pendeza, tupia vizuri. Wewe mbona bado binti? Wewe acha tu mimi mpaka najiona kama sina nini? Sina bahati. Nyie una bahati, jitahidi bwana, utapata. Kweli Eliza anasema kweli hapa natakiwa nivae nipendeze. Sasa jamani, dada na unyong'onyo. Akwambia mimi na unyong'onyo sijafanya muda mrefu, mwili paka kama umepigwa shoti, yani sielewi. Dada anambia basi wewe unachotakiwa wewe sasa hivi ujitunze tunze ili upate wachumba. Yani mimi hata kujitunza gani? Ili toto ndo shida. Yani mimi mtoto akifa huyu, mimi ndo nitakuwa salama. Bwana wewe piga piga story, yule mwenzake anamwambia mtoto sasa anamwambia usiseme hivyo da Eliza, sio vizuri. Basi sawa, wenyewe wamekaa kaa, usingizi vikawapitia, asubuhi kuchelewa wanastuka wanaitwa. Kumbe kuna ugeni ulifika asubuhi hiyo. Mpemba ambaye jirani yao alikuja na wa baba wa Arabu warefu wawili. Bwana umefika sebleni eh. Baba mtu anawaita, haya wanangu njoeni. Kuna nini? Ah, kuna wageni hao wamekuja. Na ugeni huu nyinyi unawahusu. Kwa hiyo sikilizeni hapa. Haya, nyinyi wa baba mmekuja hapa, mnaweza mkarudia sentensi watoto wasikie hawa. Basi sawa. Jirani ikabidi aanze kuzungumza, ambaye ndio huyo Mpemba ambaye aliwaleta Waarabu. Bwana, mabinti zangu kama mnavyowaona, hawa wakaka walikuwa wanatafuta wachumba. Na mimi walivyoniambia nikaona hapana yahe, nina vijana wangu hapa nawaonaga, mnapendeza wenyewe, mnatoka mnaenda sehemu mkiwa mavazi ya stara. Nikamwambia bwana, kuna mabinti wawili hapa wapo. Hawa vijana mnawaona wana watoto zao ndo wanataka kuoa. Kwa hiyo mkiwasikiliza wenyewe itapendeza. Basi wale Waarabu wakapapasia papasia, ndio ndio tuna watoto zetu walikarika hivi, nafikiri tunataka waoe na tumewaona nyinyi mnafaa kuoa. Basi mama mtu akasema, lakini hapo kuna kitu ambacho kinatakiwa mjue. Huyu mmoja Ajelati ambaye ndo mtoto wake hana shida. Sasa Ajelati naye anakataa, mimi sina msitaki kuolewa, ameinamisha kichwa chini. Ila kuna huyu mwingine Eliza ana mtoto. Alivyosikia na watoto wale Waarabu wakaanza kuongea Kiarabu. Yule baba na ujizi, shabaraba hivi. Yaani wakawa wanaongea. Lakini Mpemba si anaelewa. Mpemba akamwambia bana, basi sawa, akarudisha maji. Bwana sikiliza, hawa wamesema kwa huyo mwenye mtoto hapana. Labda huyu ambaye hana mtoto atachukua tu huyu mmoja. Wakati huo Eliza anatamani kuolewa, jamani mimi nataka mtoto sio shida. Ambia hapana. Hao hata hao vijana watakataa, kila mtu atamgombania sio kuwa na mtoto. Nafikiri ikitokea nyingine tutakuja kuongea. Basi Eliza akanyanyuka kabla kikao kijaisha, dada tukaenda chumbani kalia.
Anamwangalia yule mtoto, anatamani kumtia ngumi, amfanyie mwili wa mazoezi, amtie punch light light jabu tuze nini. Lakini sasa ndo anashindwa. Basi mama mtu akafuata akamwambia bwana, na Latifa akafuata naye akaenda. Dada mwenyewe siko tayari kuolewa, siko tayari kuolewa na mtu wangu, niolewe na yule. Siko tena mtu ambaye sasa sijamuona, aka mtu wangu mwenyewe handsome hatari. Kaambia wewe Eliza, olewa bahati hiyo, watu wana miela, ngozi nyeupe hizo hujaziona mdogo wangu. Ole hata wangu mweupe, hata kama msambaa mweupe tu, lakini basi. Kwenye kuongea ongea pale, basi mama mtu akaja, akamuita mtoto wake. Njoo. Utaki utaolewa, usitaki utaolewa. Mnapenda kuhangaika. Olewa ustilike. Na mimi kama mama yako nakwambia hivi, hutaolewa. Mimi kama mama yako nakwambia, na nilikutoa kwenye tumbo langu, hutaolewa. Basi. Kweli bwana, hapo sasa naharakisha mbele mbele, kafikia tuketua nini, wakawasiliana, yule mkaka akaja ili amuone huyo binti yake, akamuona binti yake, akaridhia kumuoa. Basi binti yule akaolewa, akabaki yule mama matatizo peke yake nyumbani pale. Mama tatizo leo inamuuma, lakini atafanyaje? Mara tatizo siku hiyo kaamka asubuhi, kakanda kanda nini, kaenda sokoni kama kawaida kutafuta mboga. Akaona siku hiyo na mimi nivae vae vizuri nionekane, mwenzangu kashatoka hapa, nitabaki mimi nitazekea hapa na huyu matatizo huyu. Basi anaenda zake barabarani. Kwenda barabarani bwana, anafikia oni nginja, mbanjo, nini, dada anageuka, samahani. Kuna mkaka akajitambulisha, naitwa Ashilafu. Saleku, walaikum salam, nimependa ulivyojitanda. Samahani, nilikuwa naulizia njia ya kuelekea msikitini. Dada akamwambia mwenyewe hapa sio mgeni. Lakini dada Eliza anatamani niombwe namba, kaka niombe namba, achana na masuala ya kuulizia msikitini bwana, msikiti ili iweje? Basi akaambia basi sawa, unaelekea wapi? Akaambia mimi naelekea hapo juu. Akaambia naweza nikakusogeza nikakupa lift. Akaambia eh. Basi kwenye kuingia kupanda kumpa lift akapeana namba. Shika kibusiness, ukipata nafasi naomba nitafute. Eliza usijali, nafasi itapatikana nitakutafuta. Basi sawa. Ondoka baba yule. Washa gari lake mwenyewe ngondo mpaka anapopajua yeye. Eliza fika pale nyumbani, akamkuta matatizo yake analia. Mnyonyesha, mama anamuuliza mbona umechelewa sana? Hamna foleni mama. Ah, jamani. Ah, hebu oga haraka haraka umnyonyeshe mtoto. Basi Eliza akaingia chumbani akaoga na mnyonyesha mtoto huku akili imemkaa nisielewi. Basi imepita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Eliza akabidi nimtafute huyu Hashimu. Nduisa, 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 simu inaita. Halo, vipi fresh? Nani? Ah, mi Eliza. Oh jamani. Mbona siku zote ulikuwa unitafuta? Nilikuwa sina simu. Ah, basi sawa. Nashukuru kwa kupata namba yako. Ah, basi sawa. Ah, lini unaweza ukapata nafasi tukaonana? Kama mnavyojua wanaume walivyokuwa na haraka kwenye swala zima la kuonana. Akaambia siku yoyote. Akaambia basi sawa. Basi tufanye Jumapili. Basi sawa. Jumapili hiyo siku imefika, dada akaaga, mama, mimi natoka. Unatoka eh? Naenda wapi? Akasema kuna sehemu naenda kuonana na mtu. Akaambia basi sawa. Ni nani? Akaambia mimi marafiki yangu tu. Huko na marafiki. Akasema basi wahi kurudi. Sawa. Binti kweli katoka, kutoka kana anajifikiria. Kwanza akasema nimwache mtoto. Mama akamwambia mtoto huyo utambeba, hamna kumwacha mtoto. Dada anaogopa, akashajua mtoto wake ana nuksi, nikienda naye tu huyu ataniharibia mipango. Wamekutana, wakutane wapi? Bichi. Dada yule akafika karibia na bichi pale, dada akawai. Akabeba pilitoni yake, akaamini kwamba pilitoni nampa mtu usingizi. Sasa huyu leo atanikoma. Kakodi loji, kaambiwa pale chumba shilingi 50,000. Dada akalipia, kamweka yule mtoto pale, kamnyonyesha vizuri, akampa kile kipilitoni na maji nyuraza. Mtoto alivyoona kacheza cheza pale mpaka akasinzia, akamfunika fudi fudi. Haya, narudi. Dada akatoka nje mara moja, akaondoka. Alivyoondoka sasa, akawa anawasiliana na yule mkaka, uko wapi hivi na hivi na hivi, mimi nimeshafika. Sasa mbona hukuniambia ningekupa lift? Basi mimi nakuja. Kweli kaka akachelewa kuja lisali moja, mpaka dada anajiuliza, yule mwanangu atuamka kule jamani. Haya matatizo akiamka tu atakuwa ameshaniharibia hapa. Basi kaka amefika, wakakumbatiana wenyewe kama wameona na muda. Piga story vizuri, nakwambia mambo yemte yemteli. Basi haya. Sasa mimi nimefurahi kukuona, nashukuru. Umependeza leo mrembo wangu, asante. Ni kwa sasa Hashimu, tunaweza tukaingia hata loji tukapumzika kidogo. Dada akasema loji? Ajifanya kama hajawahi.
Roji, kwani mbona umestuka hivyo? Akasema, hapana, ndo kwanza tunaonana leo. Leo tena twende roji, naomba nipe muda mpenzi wangu. Sawa, yule kaka akaitikia kishingo upande. Basi sawa. Basi malizia tunywe nikupeleke. Kweli kaka akawamalizia kunywa vinywaji vyao, kaka akamwambia tuondoke. Akamwambia mimi tusiondoke, wewe kama unatangulia tangulia, mimi nina rafiki yangu hapa yuko na mtu wake. Akamwambia basi sawa, ngoja niwasubiri niwape lift. Ah, wewe nenda tu, wala usijali, mtu wake huyu ana gari. Akamwambia basi kama ana gari sisi tuende, unamsubiria wa nini? Kumbe mwenzake ana yake, kwamba ni kuna toto nimeliacha zigo huko loji. Basi yule mkaka dada akatoa sababu zake pale, kaka akamwambia basi sawa, mimi acha niwahi. Kaka kaondoka, dada akakaa pale nusu saa nzima. Huyu kweli kaondoka katokomea. Dada ikabidi mdogo mdogo aelekee kwenye loji ilipo. Amefika pale nakwambia, kafika mlangoni. Hivi huyu mbwa kwa nini simtelekeze humu? Kwa nini simwache? Yaani ananipa shida mimi. Lakini akafikiria, kama kuna CCTV kamera, si ndo nitaonekana, nitaumbuka mimi. Subiri nikatoe matatizo yangu. Dada akaingia ndani kakuta toto la juzi bado linalala, limelala. Pilitoni kapewa moja nzima. Dada akachukua zigo lake, funga mgongoni, chukua gari, kishada mpaka kwao. Kafika saa 4 usiku. Mama yule akaanza kumgombeza. Hivyo Eliza, una matatizo gani wewe? Kwa nini umeanza tena kuchelewa kuja usiku usiku hapa? Mtoto uone unamtembeza mtoto usiku sio vizuri. Mama basi sawa, usijali. Foleni mama yangu, niliwamisi marafiki zangu, niliwahi kusoma nao kabla sijapataga mimba, sijui nini, kajitetea tetea, basi sawa. Mambo yameenda. Fanya vishughuli shughuli, fanya vishughuli shughuli. Dada akabidi amtumie message mtu wake. Vipi umefika salama? Mwanaume kimya. Dada kesho yake asubuhi, umeamka salama? Mwanaume kimya. Akajiongeza akasema, we isiwe mkosi wa kukuta mwanaume kisa papa. Ah, mbona papa utakula na nguru juu yake? Basi dada akaona nijiongeze. Siku akampigia mwanaume simu. Jamani, story ndefu hii, ila mmetaka wenyewe. Akampigia simu mwanaume, vipi? Safi. Akamwambia basi siku ukiwa na muda utaniambia. Mimi sina salio, ila siku ukiwa na muda tu utaniambia tukutane kama tulivyopanga. Akakata simu. Mwanaume sasa hiyo akapiga simu. Mwanaume anaga kawaida kupiga piga simu. Simu inaita, vipi? Akamwambia mimi nina muda. Wewe tu hata leo mimi nina muda. Akamwambia basi sawa, tukutane jioni. Basi sawa. Mambo yakaishia hapo. Dada leo kumbuka ndo anaenda kutoa mechi, mzigo mzegule. Basi. Jiandaa dada, pendeza vizuri, beba mtoto wake kama kawaida. Tunakutana wapi? Tutakutana Kinondoni. Dada anatafuta karibia na Kinondoni, anatafuta loji. Anampa mtoto pilitoni, anamlaza. Akakutana na mhudumu mshangingi mshangingi, akamwambia samahani, nimemwacha mtoto wangu ndani. Naenda hapo kwa mtu wangu. Narudi sasa hivi, sitochelewa. Shika 10,000 ya soda. Yule mdada akasema hata usijali, unaenda kutoa show mdogo wangu. Katoe tu show. Wanaume ukienda na watoto hawa wanaweza hata sikuelewe. Mwache mtoto hapa asiingilie show yenu. Ufike salama, uwahi kuja kumchukua mtoto. Basi sawa. Dada yule kaenda siku hiyo, wameonana. Mwanaume akampenda yule mwanamke, akamwambia basi sawa. Wameingia kwenye loji. Hashimu akaanza kumshindua yule mtoto. Shindua shindua, mtoto mwenyewe anaonekana hapoi, alikuwa ana nyegi. Shindua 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 shindua, jamani. Baada ya hapo Hashimu akamaliza. Alipomaliza kwenda kuoga. Dada akaenda kuoga, anarudi akamkuta Hashimu kaka hivi, wale wanaume si unajua. Eliza. Ambe. Eliza una mtoto? Eliza moyo ukapiga pafu. Mimi sina mtoto mimi. Mbona umeniuliza hivyo? Akamwambia no, nimekuuliza kwa sababu wakati na kuandaandaa pale kifuani nimesikia maziwa, harufu ya maziwa. Akamwambia hapana, mimi sina mtoto. Akamwambia labda itakuwa tu homoni, wala usijali. Eliza ikabidi aingizie swali. Jamani, umenistua ulivyoniambia hivyo. Kwa hiyo wewe upendagi kudate kwanza hata na mwanamke mwenye mtoto eh? Kaambia mimi ni date na mwanamke mwenye mtoto? Mimi sijawafala kisu hicho. Siwezi kudate na mwanamke mwenye mtoto mimi. Yaani hata kama nikimdate mwanamke mwenye mtoto, labda nisijue, na nikijua siwezi kuwa na mwanamke kama huyo mimi. Unanielewa? Eliza akili ikawa inasambaa. Mimi sina hata mtoto. Sina we. Na ningekuwa naye ningesema. Basi.
Tondoke. Basi sawa. Kaka kaingia kwenye ndani na nili kwenye wallet akatoa 10,000 10,000 20, 200,000 hizo ndwisa, kampata kampa na nili Eliza. Eliza asante. Akaambia sawa. Twende nikudrop. Akaambia sawa. Akaambia ni drop lakini usinifikishe kule, mimi mwenzako mkali, mamangu mkali mkali. Nisogeze tu hapo mbele kidogo. Kamsogeza mbele kidogo. Eliza alivyoona nina hela nyingi, chukua boda boda mpaka kwenye ile loji. Dada, mambo poa, mzima, nimerudi. Haya mdogo wangu, kama umerudi kikubwa uwai. Mtoto yupo huko hajalia, sijamsikia kulia. Basi dada kaenda kule kamwangalia mtoto wake, akamkuta kalala. Kachukua zigo lake katoka. Asante kwa huduma, nimefurahia. Shika hii 10,000, akamwongeza. Basi ile kahaba likasema wala usijali, siku nyingine ukimwona una show zako wewe mlete tu hapa mtoto, kikubwa maokoto, mimi nitakushikia wala usijali. Basi akasema sawa. Bye. Eliza karudi nyumbani kama kawaida, mama yake kafika. Mama anamgombeza kama kawaida. Wewe Eliza, una matatizo gani uelewi? Nikikwambia usirudi usiku, usitembee na mtoto usiku, elewaga basi Eliza, mbona unanichanganya mwenzako? Kama umepata mwanaume huko unasingizia sijui marafiki sijui nini, hiyo sio kitu kizuri. Basi sawa. Eliza kaombaomba msamaha pale, huku kichwani mwake anajua.